Simba Sports Club wakiondoka na pointi 3 na magoli 3 katika mchezo huu, lakini pia Juma Mgunda akiwa na clean sheet nyingine. Mwendelezo huo ambao anaendelea nao Juma Mgunda. Ushindi huu dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili, tofauti ilikuwa wapi?
Yes, nafikiri kwenye dakika 45 za kipindi cha pili Dodoma walipush zaidi, mwingi walikuwa wanawashambulia Simba, lakini Simba waliamua kupishana na Simba in short. Simba walienda, Dodoma walienda, na hizi ndio chance ambazo chache zilizopatikana. Zipo chance ambazo Dodoma walitengeneza, lakini zipo nafasi ambazo pia Simba walitengeneza kupitia John Raphael Bocco, pengine Chama, Moses Phiri, yes, walitengeneza baadhi ya nafasi ambazo hii hapa nafasi ya John Raphael Bocco, ipo nafasi ambayo iligonga mwamba, ipo nafasi ya Nelson Okwa, hii nafasi ya Collins Opare. Yes. Kwa hiyo Dodoma aliamua kupishana na Simba, lakini haikusaidia kwa sababu kuna utulivu ulikosekana kwenye eneo lao na ubora pia wa mlinda mlango Aishi Manula. Sometimes unahitaji save kama zile kwa mlinda mlango aoneshe ubora wake, na mwisho wa siku ni total dominance. Simba wamestahili kuondoka na hizi alama tatu ambazo wamezipata katika mchezo wa leo.
Nini ambacho kimefanya Dodoma Jiji wakubali magoli mawili ya kipindi cha kwanza?
Yes, cha kwanza nafikiri ile ni mistake ambayo mtu yoyote anaweza kuifanya kwenye goli la kwanza, na kwenye mechi kama hizi ambazo mwalimu anakuwa ameweka plani yake ya kuzuia. Hii hapa ni goli ambalo Abdallah Shaib Ninja, timing ya kichwa chake, mpira ulikuwa mrefu sana kuliko timing yake ya kuruka, kwa hiyo ukaenda kuathiri moja kwa moja ubao. Mechi kama hizi zinapofungwa goli, kama mwalimu ameweka defensive plan, ndio hapo anapoanza kubadilika. Mwanzoni hapa tulikuwa tunaona Dodoma wanacheza kwenye back 3. Mara nyingi unamuona Abubakar Ngalema anaingia ndani kujoin wale mabeki wawili wakati Mbwana Kibacha pamoja na Abdallah Shaib Ninja. Abubakar Ngalema anaingia ndani. Emmanuel Martin all the time unamuona yupo huku sehemu ya mstari mmoja na mabeki, na inatengeneza kama back five fulani, lakini walipofungwa tu goli mwalimu kafanya tactical switch. Mwaterema ambaye alikuwa anatokea pembeni akaenda kumpartner Collins Opare, wakawa wanacheza pale sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo plani imebadilika, lakini sicho ambacho nafikiri mwalimu alikipanga kwenye mazoezi. Kwa Dodoma wakawa wanacheza kutaka kuequalize, na nilikwambia hapa tulikuwa tunajadili Simba hawana yule, yani aina ya striker Moses Phiri ni striker ambaye hategemei moja kwa moja timu imtengenezee nafasi.
Tengeneza.
Ni striker ambaye anaweza kutumia uwezo wake binafsi akafunga goli. Tukalidiscuss sana hapa goli lake alilofunga dhidi ya KMC na goli alilofunga goli la pili dhidi ya Big Bullets. Na ndicho alichokifanya hapa. From nowhere, hautegemei kama ile ni nafasi ya goli. Kwa mguu wake ambao tunasema sio strong, kwa sababu mguu wake anaotumia zaidi ni wa kulia, mguu wake dhaifu, anapokea mpira nje ya 18 anafunga. Though kulikuwa kuna sense kama ya foul pale kwa Mohamed Hussein, kwa sababu aliubana mpira kwa mguu wake mwenyewe.
Muulize Kiemba pale kwenye eneo hapo ambalo kabla mpira hujarudi kwa Moses Phiri kuna delayment ilionekana imekwenda wakati kuna mpira umekwenda katika miguu katikati ya Mohamed Hussein.
Yes.
Ilionekana kama Mohamed Hussein amezuia ule mpira usichezwe hapo. Baada ya kuanguka hakukuwa tena na uwezo wa wachezaji wa Dodoma Jiji kucheza ule mpira. Kwa hiyo tayari ilikuwa ni amefanya makosa na ilipaswa foul kwenda kwa goli la Simba, lakini kwa ile advantage ndio imesaidia kupatikana kwa goli la pili ambalo amelifunga. Kwa hiyo nadhani ubora na quality ya mchezaji imeamua, kwa sababu pale hauoni kwa namna gani linaweza likawa goli. Bado unaona kuna nafasi kubwa ya Dodoma Jiji kuweza kujipanga na kuweza kuokoa. Kwa hiyo Phiri ameweza kuyafanya yale mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana sio hatari, yamekuwa hatari kwa kuwa na ile effort ya kupiga, kwa sababu pia ni mchezaji, hiyo inasema ni maamuzi ya mchezaji. Hawezi mwalimu kukuingizia hayo maamuzi na pale ambapo tunasemea hiyo faulu. Hii tuna goli la Phiri ni kwamba mwalimu hawezi kukuambia pale piga, Kwa hiyo ni mchezaji mwenyewe ameamua kupiga, na tunasema eneo la mwisho ni eneo ambalo ara inakuwa kubwa zaidi, ni eneo la kuriski. Bila kuriski huwezi kupata ya.
Though pia umesikia?
Tulizungumzia haya mabadiliko mapema tulipokuwa tunaongea, tuliongea kwamba katika maeneo hapa Kibuta, Kibacha, kuna Oza na nani, kuna wachezaji zaidi ya watatu ambao leo hii hawapo katika kikosi, na Masudi tulisema kwamba ameingia kwa nia ya kucheza defense, lakini timu ya Dodoma imefunguka na wanakwenda. Kuna nyakati ambazo Simba wao wanakuwa katika afya kwao, Dodoma wakienda tofauti na ile ambayo sema kwamba timu itaingia kwa ajili ya kudefense. Nini kimewafanya wafunguke hivyo?
Nadhani ni goli la mapema. Yaani goli la mapema limesababisha unajua mwalimu unaweza kuwa na plani, lakini mchezaji naye ni mwanadamu. Yaani anakuwa anaona tushafungwa, lakini mbona tunaweza tukasawazisha. Alafu kama vile wakijaribu kucheza wanaona wanaenda. Kwa hiyo kama mchezaji anaweza kuingia na ile hamu ya kwenda na kuweza kushambulia, lakini utaona baadaye waliamua kuwakabia Simba kwenye eneo lao la kwanza, na Simba baadaye wakawa wanapiga mipira mirefu. Kwa hiyo wakaona kumbe tukiamua kuwakabia sehemu yetu yao ya kwanza tunaweza tukashindana nao, na wao wakipata mpira baada ya kuchagua kuanza kucheza, kwa sababu wachezaji Simba, Yanga si wachezaji ambao wanapenda kuhangaika sana. Kwa hiyo ukiamua wewe kucheza, wao wanakaba tu nafasi na kuangalia na wapi utapeleka mpira, na wakiamua kucheza unaona wanakaa na mpira dakika moja na wanapumzika. Kwa hivyo goli la mapema limechange plani kwa wachezaji, yani huwa mnajikuta uwanjani automatically. Kuna scenario moja, kuna ilichezwa Simba na Yanga, Chanongo alifunga goli. Wakati sasa amefunga goli, mwalimu akaja akamwambia bana, Isa Rashid hawezi kukabana na Msuva, alikuwa Msuva anacheza kule. Sasa akamwambia anza wewe kukaba kabla ya nani, lakini kwa sababu Chanongo anaona nafasi ya kukimbia na mpira anayo, alichukua ule mpira akaanza kukimbia nao, ulipopotea ndio goli lilipoenda kuzaliwa la kusawazisha na kwa hiyo mchezaji anaweza kupewa maelekezo, lakini mchezaji kwa sababu sio robot, naye ana maamuzi yake ndani ya kiwanja na kuna vitu vinamvutia kuvifanya, anaona mimi kwa uwezo wangu naweza nikafanya. Kwa hiyo imebadilisha taswira nzima ya timu.
Naam, ulikuwa unaangalia goli la pili, sio?
Yes, nahisi mbali na foul ambayo imetengenezwa, kama tutapata kwenye engo ya offside, tunaweza tukahisi kama kuna sense ya offside kwenye goli la pili pia.
Yeah.
Kwa kuna mchezaji ambaye aliukwepa ama aliuruka mpira wakati unakuja. Ile tutapata picha nzuri wakati wa kama tutapata marudio, lakini kama tutakilitazama vizuri kwa kuna sense kama ya offside, kama goli la kwanza lilofunga Hassan Nasoro Maulid dhidi ya Mtibwa Sugar.
Mtibwa
Yes, pengine tukipata picha tuna, yes, hii ni picha ya offside kwa maana kwenye engo ya offside. Yes, hapo Mohamed Hussein mpira unatoka. Yes, unaenda kwa Phiri.
unarudi kwa pili
Yes, Phiri anajiandaa hapo unapopigwa hapo. Hapo unapopigwa hapo. Angalie, rafiki alikuwa ni John Bocco. Yes, tungepata involvement ya alichokifanya John Raphael Bocco.
kwenye nani, wakati ule mpira unaachia kwenda kufunga goli sasa.
Yes. Yeah.
Okay, hiyo ndio moment ambayo mpira unarudi hapa juu, anauchukua pili sasa, ndio hapo ulipokuwa unasema anauweka moja kwa moja,
Umeona alichokifanya? Yes.
Kauruka.
ruka mpira.
Kauruka mpira. Pengine
Alidisturb vision ya goalkeeper.
yes, vision ya mlinda mlango.
Yeah. Safi.
Osman Kazi yupo kwenye kipenga, atakuja na majibu.